Bana, kama kawaida kiungo mshambuliaji wa entertainment, mastaa wetu sasa hivi wanavuta piskali afu wanakaa kimya. Yani kama alichofanya Ibraah, kavuta piskali kaoa alafu kakaa kimya, basi ndio kinachotokea kwa Rayvanny Vanny Boy. Unamjua Kalimo Diamo, mtoto ambaye hivi sasa amekuwa kati ya vipenzi, ama unaweza ukasema kwamba huyu ndo chibebe chimama piskali pistonga ya Rayvanny Vanny Boy. Bwana kaka yetu kutokea Mbeya City Raymond ameamua kuvuta chuma alafu kakaa kimya. Tunajua kwamba kati ya yeye na Fahyma kulikuwa na ugomvi kwa miezi ya nyuma na wakaachana, kila mmoja sasa hivi anafanya maisha yake. Yani Fahyma ama Fahyvanny anafanya lifestyle yake na imebakia tu kulea mtoto, lakini kuhusu issue ya relationship haipo tena, hakuna mapenzi, hakuna lolote linalojili zaidi ya kupigiana simu kuuliziana habari za mtoto. Kwa hiyo Rayvanny nahisi baada ya upweke wa muda mrefu kaamua kumvuta mtoto Kalimo Diamo. Ni moja kati ya pisi ambazo zinafanya matangazo makubwa sana ya umodo, na amekuwa akifanya pia matangazo makubwa ya biashara pia hizi za mitindo mbalimbali ya kucha, lakini pia na hata yale masuala ambayo imekuwa ni ya issue ya beauty amekuwa akifanya pia mdada huyu, na amekuwa yuko famous sana kwenye matangazo yale makubwa ya nywele, amekuwa famous pia sana kwenye matangazo pia hata ya mafuta. Kwa hiyo ni moja kati ya wanadada ambao wanajitafutia pia riziki kwa kupitia haiba ambayo ameamua kuchagua yeye dada yetu Kalimo Diamo. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya matangazo makubwa sana ambayo ni international business ambazo ni zipo zimebezi sana kwenye upande wa promotion. Yaani dada huyu hana kazi yoyote zaidi ya kufanya zile promotion za cosmetics, lakini pia na harakati zake nyingine ambazo amekuwa akijiwekeza kama self business work ambayo anaamini inaweza kumletea mpunga. Sasa Rayvanny hatujajua alimpatia wapi ama ilikuwa ni DM, yani mimi na wewe hatufahamu, lakini ninachojua ni kwamba Rayvanny pamoja na Kalimo Diamo ambao unaweza kaingia kwenye mtandao wa Instagram, yani ukisearch tu Kalimo Diamo basi bwana unaona kabisa kwamba kuna tu ule umate umate ambao unaendelea kati ya Rayvanny pamoja na mdada huyu, na ndio maana pia kwa komentiana kwenye baadhi ya posti ni mchongo wa kawaida. Kwa new couple in town sasa hivi ni Rayvanny pamoja na dada yetu Kalimo, moja kati ya wanadada ambao pia tunaweza tukasema kwamba wameweza kufanikiwa kwa kupitia matangazo makubwa ya cosmetics, haswa kwenye swala zima la vipodozi vipodozi. Basi dada huyu amekuwa ni maarufu sana kuweza kupendekezwa kufanya matangazo ya design kama hiyo. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment.